هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Sasa nikwambie, mateso yamekwisha. Ukipata mafuta haya pakaa, nisikilize, pakaa mwili mzima. Chukua kijiko kidogo kimoja, weka katika maji lita 1, changanya, kunywa. Chukua vijiko vitatu, piga deki ndani ya chumba chako au ndani ya nyumba uliyokuwa nayo kama ni ya kwako. Lakini nawaomba wale ambao nyota zao zimechukuliwa, wanatumikizwa kazi, zinatumika kwenye kazi za watu wengine, yeye ana maisha magumu, una nuksi ya kichawi, una nuksi ya majini, fanya kitu kimoja, pakaa mafuta haya mwili mzima. Chukua kijiko kidogo, weka kwenye maji lita 1, changanya, kunywa lita nzima. Hakikisha kuanzia asubuhi mpaka saa 8 lita 1 iwe imefanyaje? Imekwisha. Nisikilize. Lakini unataka kumkamata mchawi kwa utaratibu, chukua vijiko vitatu kwenye maji lita 5, piga, mwaga ndani ya nyumba yako. Cha kwanza utaua. Tutulie. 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 Hapa tutulie. Nilisema leo nilifanya matukio machache tu. Tutulie. Tutulie. Kumekucha, tutulie. Tutulie. Mbagala! Mbagala! Unaweza kuwa unaona Zanzibar tu, leo unaona Mbagala. Utakuwa unaona Zanzibar tu, kumbe unaona Mbagala. Tutulie. Abaki hapo leo hapa. Huyo leo kazi ipo. Mambo ya usiku leo hadharani. Leo mambo ya usiku hadharani. Nisikilize kwa makini. Jana yuko dada yangu mmoja, sijui kama kashafika hapa. Dada yule ana mkwewe, hawaelewani. Yeye inasemekana, mimi sina hakika, huyo bibi anahusika na uchawi. Mtaa wao bondeni bondeni kule barabara ile mbele huku kuna msikiti kule mkubwa maeneo yale. Kwa barabara hii ukipita hivi unakwenda mwisho kule kuna msikiti. Upo? Basi yule dada mtoto wake ana kitumbo kikubwa hivi, lakini kile ni cha ugonjwa, kampeleka mpaka kwa Mwamposa. Siku Mwamposa alipofanya mkutano taifa, akampeleka mtoto wake, kapewa mchanga, sio akauchemshe udongo, sio kapewa na kitu gani Mwamposa. Mimi nikamwambia, kwangu mimi unataka nini? Akasema kwako wewe sasa mtoto wangu tumbo lake limekuwa kubwa. Tulisimama pale pale, nilisimama pale, alinifuata na mtoto wake kaja naye, kaja na watoto wawili, mmoja mkubwa kidogo, huyo ni wakati. Nikamwambia mafuta, nikamwita nani, kuna kijana jana kwa na mafuta, nikamwambia nipakae hapa kidogo. Nikalipiga lile tumbo pa! Nikamwambia mpeleke nyumbani. Yule mama akashtuka, mtoto wangu kapigwa kibao kwenye tumbo. Huyu baba si muuaji huyu. Nchini Kenya sehemu moja inaitwa Garsen, wale wenyeji waliotembea kuanzia Witu, Hora, Garsen, Bura, Kipini, kote kule Wakenya wakasema mchungaji Kessy asiondoke. Siku ambayo nimeaga, Wakenya wamezunguka hoteli wanasema hatutaki mchungaji Kessy aondoke. Wakabidi viongozi wa dini waje kuniomba, tukaongeza mwezi mmoja. Nikakaa Kenya mimi ndugu zangu mpaka inakaribia Ramadhani ndio nilirudi hapa nchini. Kwa hiyo nataka niwaambie, tumieni fursa siku zangu 3-4 nilizo nazo hapa.
Maana bado mkulanga na wachawi. Naomba unisikilize kesi ya wachawi. Wachawi huwa wanatoa kafara. Tulisema jana, baada ya kujiunga ndani ya chama, unatakiwa yule anayejiunga mwanachama utoe kafara, na watu wa kutoa kafara unataka mtoe mwanao wa kumzaa. Unataka kumtoa mwanao wa kumzaa, ama umtoe mtoto wa mama yako mdogo au mama yako mkubwa, au umtoe mtoto wa kaka yako au mtoto wa dada yako. Wako watu wanaohitajika ndani ya kafara hiyo. Sio kila mtu unaweza kumtoa kafara. Tumswalieni Mtume Muhammad. Lakini angalia tukio. Naomba nyamazeni. Uwanja una kelele. Uwanja una kelele. Nyamazeni. Msiongee. Hamtasikia hiki ambacho tunakizungumza hapa. Na lengo letu msikie, muelewe, mwende mkayafanyie kazi. Ukutoa kafara, mtu anaanza kuumwa kama vile na malaria. Mtoto ama mtu atakutoa kafara, mtu anaanza kuwa kama na malaria, kumbe baba au mama atakumtoa mwanae kafara au kumtoa mtoto wa ndugu yake. Huyo mtoto anaanza kuumwa malaria au typhoid, anapelekwa hospitali, madaktari wanatoa huduma zao, wanamchoma sindano, wanamweka drip na vidonge mbalimbali. Mara ghafla unasikia mgonjwa amefariki. Yule huwa afariki, wanamchukua wachawi, wanamuingiza, wanamuweka kwenye mlango mkubwa wa kuingilia katika nyumba aliyokuwa akiishi kabla haijatokea tukio hili. Naomba nisikilize, uchawi upo, wachawi wapo. Naomba mnisikilize, na najua wengine mpo hapa, mnaishi hapa hapa Mbagala, nanyi pia mmekuja, lakini muhimu msikilize ujumbe ili muache kazi ya uchawi. Na wewe usioamini uchawi upo, na kukumbusha mwaka 85 nchi hii, mimi pia nilikuwepo. Unaweza kusema 85 yule alikuwepo. Mimi nilikuwepo mwaka 85. Tena Buguruni, mama mmoja kaenda kutafuta dawa ya mapenzi, kaenda kwa mchawi, kampa dawa, kampelekea mumewe, kakoga. Baada ya kukoga, mwanaume kageuka chatu. Nafikiri mnafahamu tukio hilo. Mwaka 85 nimetokea Buguruni, akawa anatembezwa mitaani yule mtu. Lakini haitoshi hilo, kuna mtu anaitwa Lama mchawi, alikutwa na kichwa cha mtu akila kule Tabata. Wengi mnakumbuka, lakini mimi nikukumbusheni tukio pia. Kigoma, mama mmoja kazurumiwa eneo lake, wakamloga. Baada walipomloga, mama huyu akawa hawezi hata kufukuza nzi kwenye jicho lake, mdomo wake, sura yake yote imebadilika kutokana na sumu ya uchawi, imekuwa ya njano. Mume wake anasema, nasubiri muda kwenda kumzika mke wangu. Ndugu zangu, maneno haya nakwambieni kwa kusadiki kuwa Mungu yupo na iko siku nitahojiwa na Mola wangu. Mama yule amebebwa, ameletwa mpaka jukwaani. Mume wake anasema, Ustadhi Kessy, nasubiri kifo tu nikamzike mke wangu. Mimi nimekaa kwenye jukwaa, naona watu wamekaa pale wanamstaajabia. Nikaambia inshallah kama kalogwa basi atapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama Mungu ndio amehukumia mama huyu kiwe kifo chake kutokana na maradhi haya, mama huyu atakufa. Nikachukua mafuta ya Anofens, nikachukua kifuniko kimoja, nikamnywesha. Ni watu wanapanua mdomo, mimi namuweka, kwa sababu hata kunyanyua mdomo alikuwa hawezi. Wallahi wabillahi, nimesimama hapa, mama yule anatoka panya sehemu za siri nyumbani kwake, panya anatoka sehemu za siri. Watu wanajua kuloga. Siku ya pili yake niko pale Ujiji kwa mzee Kipemba, ananifuata ananiambia, Ustadh Kessy, mimi ndio yule wa jana ulionisaidia pale uwanjani, miaka mitatu niko kitandani. Nikamwambia, wewe ndio uliokuja jana? Sema ndio mimi, na nimerogwa.
Lakini kesi iko mahakamani ya kuhusu kile kiwanja. Nikaambia mama, utashinda kesi yako, utapewa haki yako na maadui zako hawatakuweza. Mama akasema, nina nadhiri, nataka tule chakula cha pamoja, nimeandaa mnyama tuchinje tule. Mama akachinja mbuzi mzima, amebanikwa. Mimi nimepewa kisu, kazi yangu kukata nyama, kula tu. Tumswalie Mtume. Na wachawi wapo, lakini halitoshi. Hapa hapa kwenu Mbagala Kuu kuna dada mmoja dina talifadhi kidogo, lakini alikuwa amerogwa na mama mkwewe asizae, kwa sababu mume wake alikuwa na mali, akizaa mtoto atakayezaliwa atakuja kumiliki zile mali. Kwa hiyo mama akamfunga hapa Mbagala Kuu hapa anapoongea, dada mmoja mnene na mume wake. Sasa kila siku alikuwa anamwambia, mwanamke gani kuzaa uzai, mimi ndio mara ya mwisho shangeka kwa waganga, nimechoka. Nikamwambia kunywa mafuta haya, nikamweka chini hapa Mbagala Kuu, nikamwambia futia mafuta haya usoni, haya kidogo, nenda kakoge, alafu pakaa mafuta haya. Kaenda kakoga. Wallahi nimesimama hapa, yule dada amezaa watoto mapacha. Mara ya mwisho nimekutana naye kama miezi mitatu, nimekutana naye Magomeni, soko kuu mle ndani, ndio yupo mle. Ananiambia, mchungaji Kessy, mimi fulani ulinisaidia. Kaambia inshallah. Hapo unafanya nini? Kasema hapa nimepata frame yote hii, nimejaza mali zangu, sasa hivi ni mfanya biashara. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo wachawi wanamchukua mtu, wanamuweka nyumbani pale, wanamuweka wachawi watu walie, waone mwisho watafanya nini. Wanamweka kwenye mlango ule ule wa nyumba, yeye anawaoneni, lakini yeye hana uwezo kutoa sauti kukufikieni nyinyi, hana uwezo wa kupiga kelele, jamani niko hapa, njooni mnichukue. Hakuna mtu anayesikia kilio chake. Ndugu zangu, mtu akichukuliwa na wachawi anakuwa na hali ngumu sana. Watu mnakusanyika, mnalia, yeye anapiga kelele, msilie, mimi niko hapa nimekaa, ndugu zangu msilie, mimi nipo hapa jamani, fanyeni jitihada mje mnitoe. Lakini hakuna mtu anayesikia kilio cha msukule huyo. Ndugu zangu, siku hiyo nakuja, sikia, mnaenda kuzika, anapiga kelele, msiende kuzika, huyo sio mimi, mimi mnaniacha hapa, fanyeni jitihada mje mnitoe. Lakini hakuna mtu anayesikia kilio chake. Watu mnaenda kuzika, mnarudi, mnatawanyika, mnarudi majumbani. Msukule anasimama anasema, jamani, msiondoke, mimi niko mlangoni nimewekwa, lakini kuna dawa imezungushwa na nimelishwa dawa, sina uwezo kuwafikieni ndugu zangu, fanyeni jitihada mje mnitoe. Hakuna mtu anayesikia kilio hiko. Siku ya tatu ya msiba wanakuja wenyewe wachawi, wanamchukua mtu wao. Cha kwanza wanamuinamisha, wanamtoboa kwa nyuma na mti unaitwa mwanzi. Msukule analia, mtu huyu analia, hana pa kukimbilia. Wakishamtoboa atakuwa anainama. Kabla ya kutolewa kafara, siku zake zikutimia, anatumikizwa kazi za kichawi. Atampeleka bosi wake kwenye kikao Morogoro, Dodoma. Msukule, mtu akishakuwa msukule anakimbia kuliko farasi. Anaweza kutoka Mbagala Kuu hapa, Mbagala Rangi Tatu hapa kwenda Dodoma, atatumia dakika 25, ameshafika Dodoma. Chini hana viatu, damu zinamwagika, hakuna kumsaidia, hakuna kumfuta chozi. Amemwacha mkewe, amemwacha mumewe, ameacha watoto, anatumikizwa kazi za kichawi. Leo unasimama mimi Muislamu, unaua watu, unawafanyia watu ubaya, unazuru watu katika namna hii, alafu najinadi wewe ni Muislamu, Mungu sio babako. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri eh? Mungu sio babako. Mnanielewa vizuri hapo eh? Sasa siku ikifika tutamalizia kesho hapo. Leo muda sio rafiki. Naomba leo nifanye tukio dogo kesho. Sasa nikwambie, mafuta haya kuna watu wanawataka, lakini naomba niwatahadharishe. Kwanza, mafuta haya na mtu mchawi, ukijiona mchawi usichukue, hata kama Una hela, nielewe vizuri. Na mimi kuanzia leo nalala Mbagala hapa hapa. Kwa nini nalala? Kwa sababu nikiagaa mafuta haya dharura zitakuwa nyingi majumbani. Nitaitwa sana, wallahi na hapa. Nitalala hapa hapa. Lakini silali hapa shuleni. Hapa hapa Mbagala nakusudia. Sasa wewe usiulize nyumba gani. Nalala hapa, najua dharura zitakuwa na nyinyi mashahidi. Mafuta haya kama wewe umerogwa chale za kichawi nilizoeleza jana, kuna watu hawafanikiwi kwa sababu wana chale za kichawi. Kesho nitaeleza kwa utulivu kwa muda huo mkubwa niliomba kesho. Kuna watu wamehangaika kwa waganga, mmepigwa chale sana. Na wengine hapa mmeagizwa lete kuku aliyofiwa na mme wake. Utampata wapi? Mganga anakuagiza lete kuku aliyofiwa na mmewe. Mafuta yako hapa. Ngoja nikuonyeshe tukio la pili. Ngoja nikuonyeshe. Tulie, mkipiga kelele na acha kuna tukio moja. Kuna mtu mmoja yuko hapa, lakini yeye amepandisha. Chini Simba, chini Cheketu, njoo. Njoo. Mnyanyue hapa, leteni hapa, apite. Hapa, leteni. Lazima aje. Huyo anakuja. Huyo anakuja.